Bana, mambo yamepamba moto kuelekea Derby ya Kariakoo ambayo itachezwa siku ya kesho tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Kwa upande wa Simba Sports Club kulikuwa na hofu ya injuries ama majeraha kwa wachezaji wake muhimu watatu katika kikosi cha kwanza, ambayo Shomari Salum Kapombe yeye alipata majeraha katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Aishi Salum Manula ambaye ni goalkeeper namba 1 yeye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Ihefu, ikiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azarsports katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, sambamba pia na Henock Inonga Baka ambao wote wawili walishindwa kuendelea katika mchezo huo dhidi ya Ihefu. So far kumekuwa na updates, watu wa Simba wakitaka kufahamu kwa jinsi gani ambavyo wachezaji hao wamekuwa wakiendelea na pengine kama wataweza kuwepo katika mchezo huo, kwa sababu ukiachia Augustine Okrah ambaye tayari ameshatangazwa kwamba atarejea katika mchezo huo baada ya kuwa na injury kwa muda mrefu, lakini hawajapata updates juu ya wachezaji hao ambao ni watatu na ni muhimu katika kikosi. Ukiachana na hivyo, pia Simba wameposti picha za mazoezi ambayo yamefanyika siku ya tarehe 13 na 14, na katika picha hizo kuna nyota wengi ambao hawajaonekana, aidha wako kwenye mazoezi au la, wakiwemo hawa ambao wako kwenye injury ambao ni Aishi Manula, Henock Inonga Baka pamoja na Shomari Salum Kapombe. Lakini ndani kuna watu wengine wameachia picha nyingine ambazo zikionyesha wachezaji hao wakitrain, na moja kati ya picha ambayo imekuwa relevant ni ile ambayo inamuonyesha CEO wa Simba Imani Kajuna akiwa na Shomari Salum Kapombe, lakini pia kwa mbali akionekana Henock Inonga akiwa anakimbia, na kitu ambacho kinaonyesha pengine huenda wako mazoezini, lakini ni ile wanaenda undercover, yani wanafanya mazoezi pengine bado hawajarecover vizuri au vinginevyo. Lakini pia kitu ambacho kinatoa ishara kwamba pengine huenda wachezaji hao wapo ni kwa sababu vitu kama hivi vimewahi kutokea, hasa Shomari Salum Kapombe. Kuna dabi kadhaa ambazo iliwahi kusemekana yuko injured, lakini kwenye dabi akaja akatokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kwamba wachezaji wamesha recover vizuri, lakini hawataki kudisplay kwenye mtandao na kuweka hadharani kwamba wamerecover, na pengine huenda wakawa sehemu ya mchezo huo kesho. Niache comment yako, unahisi je wachezaji hawa wanaweza kuwa sehemu ya mchezo wa kesho?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,